Kawaida wanawake wanaweza kutoa gesi, msikilizaji, kupitia uke wakati wa kuvumbulana, kwa sababu uke kama uke ni kiungo chenye tishu na mikunjo mingi sana, sio kwamba ni bomba lililonyooka. Kwa hivyo hiyo mikunjo inaweza kuhifadhi gesi, na mara nyingi gesi kwenye uke hutolewa pale mwanamke anapofika kileleni, kwa sababu misuli yake imekuwa imesinyaa. So hii gesi hutoa sauti, na sauti inayotoka pale ni kama vile kujamba, lakini inatoka ukeni. Wakati mwingi kujamba kupitia uke kunaweza kutokea wakati mwanamke pia akifanya mazoezi, na wanawake wengi huwa wanajisikia vibaya, wanaona aibu kutokana na kitendo kama hichi. Labda pengine ni kutokana na kwa sababu za mila na taratibu za jamii. Lakini ni kutoe wasiwasi mwanamke mwenzangu, popote pale ulipo, iwapo unanisikiliza, iwapo unaniangalia, fahamu kwamba ni jambo la kawaida. Kitu kinachohitajika ni wewe uzungumze na mpenzi wako ili uwe huru endapo sauti kama hiyo itaweza kujitokeza. Sawa eh? Kwa sababu katika ile hali ya kuzungumza na mpenzi wako asione kwamba labda unamchiti, kwa sababu unajua mwanamume kama hatoelewa uke vizuri, basi atakufikiria tofauti. Kwa hivyo wewe kama mwanamke una tatizo kama hili, it is better ku have a talk with mpenzi wako na umweleze kwamba ni jambo la kawaida. Sawa eh? Na labda kuna mtu ambaye itakuwa anajiuliza sababu ni gani, tatizo nini, sababu ambazo zitampelekea mwanamke kujamba wakati wa kuvumbulana. Kwa wale wanawake wote wasiojua kujisafisha vizuri uke, tatizo kama hili lazima litakupata kwa hali yoyote ile. Ndiyo maana kila siku mimi nazungumzia kuhusiana na kipochi manyoya kutakiwa kusafishwa vizuri na kwa makini. Sawa eh? Kwa sababu usiposafisha uke wako vizuri, tatizo kama hili litakupata. Na unatakiwa pia kuhakikisha kwamba baada ya kusafisha umejisafisha vizuri kwa kutumia kidole na maji. Tafadhali tafuta hata kama ni tishu, hata kama ni kitambara ambacho ni kisafi, unajifutia ama unafuta yale maji. Sawa? Usitumie kanga. Manake kuna mwanamke mwingine ambaye atatumia kanga ama leso aloshinda nayo mchana kutwa. Sasa amefika sehemu kwamba anataka kujisafisha vizuri, alafu anatumia leso ile ile kujisafishia. I'm telling you, itakuwa bado hujafanya usafi. Weka kitaulo maalum ambacho itakuwa unatumia wewe. Umemaliza kusafisha uke wako vizuri, kuna taulo specifically umeiweka kwa ajili ya kujisafisha na amekufutia baada ya kuosha kei yako. Lakini pia utumiaji wa maji moto. Nalirejelea hili kwa kinywa kipana zaidi. Ukiwa unapenda kusafisha uke wako kwa maji moto, tatizo la kujamba kipochi manyoya hakitawahi kukuondokea, kwa sababu maji ya moto yanalegeza na kufanya misuli ilegee. Maji ya moto yanafanya uke wako kulegea, Na mwisho wa siku inafanya unatoa hewa chafu wakati wa tendo la ndoa. Sawa? Kwa sababu the moment misuli imelegea haiwezi kujisaidia, uwe unataka uwe hautaki. Hata baada ya kufanya uke inatakiwa usafishwe na maji baridi peke yake. Lakini sasa wewe upate mwalimu, upate gwiji, upate kungwi akwambie kwamba unapomaliza kuvumbulana chukua maji ya moto ukajisafishe. Anakuweka katika hatari ya uke wako kulegea na mwisho wa siku uke kutoa sauti za kujamba. Lakini pia ulalaji na shahawa ukeni. Wewe unayevumbulwa, umevumbulwa mchana umeketi na wazungu, umevumbulwa saa 10 unaketi na wazungu, unavumbulwa usiku unalala nazo mpaka unaamka nazo. Unatarajia nini kama si kutoa sauti ambazo hazipendezi, ambazo mwanamume wako labda zitamkata stimu? Japo ni jambo la kawaida, lakini unaweza kuavoid vitu kama hivi, unaelewa? So hakikisha kwamba haukai na mishusho, haukai na wazungu. Immediately unapomaliza kuvumbulana, basi hakikisha unakwenda kujisafisha. Na unapovumbulwa, baada ya kuvumbulwa, hakikisha kwamba unakwenda kujisafisha. Kataa kabisa kukaa na shahawa kwenye kipochi manyoya. Sijui kama tunaelewana. Akfika kabisa. Fanya usafi unapomaliza kuvumbulwa. Na nimekufundisha sio mara moja sio mara mbili jinsi ya kusafisha uke wako. Kwa hivyo vitu kama hivi vinaweza kukufanya wewe ukatoa hewa chafu kupitia kwenye uke. Tumeelewana? Na labda mwingine itakuwa anajiuliza, mimi ambaye nafanya mapenzi, mimi navumbulwa kwa sababu napoishi Mash Baby kuna joto, kwa hivyo nawasha feni. Feni inakuwekea pia katika hatari ya wewe mwanamke kutoa sauti za kujamba kupitia uke wakati wa kuvumbulana, kwa sababu pale unapovumbulwa kunaingia hewa. Kwa hivyo kama itawezekana, avoid kuvumbulana wakati fan iko on. Tahadhari. Lakini swala zima hapa ni tuulizane, kwa nini watu hujamba wakati wa kuvumbulana? Kwa nini? Kwa wanawake kujamba kunaweza kusababishwa na msuguano kati ya uke na uume wakati wa kuvumbulana. Ile presha inayozalishwa kutokana na ule msuguano, hii ndo inapelekea pia mgandamizo kwenye eneo la mkungu ambapo lipo karibu sana na uke, na hivyo kupelekea gasi kutoka nje. Kujamba wakati wa kuvumbulana ndio inaweza kutokea kwa staili yoyote. Manake unaweza kusema labda kwa sababu tumetumia mkao huu basi ndo kujamba kunatokezea kwa sana. Hapana. Kujamba wakati wa kuvumbulana inaweza kutokea kwa staili yoyote ya tendo na pia muda wowote. Lakini baadhi ya watu hujamba ama wanajamba zaidi pale wanapofikia kileleni. Pale misuli ya mwili inaposinyaa ndipo gesi chafu inaweza kutoka nje.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.